Bro, hii usipokuwa makini lazima utaleta visingizio. Nimeona amekuja na mbuzi na watu wafupi wafupi. Hii Simba weka mbali kabisa na familia yako bro.
Weka mbali.
Na familia yako. Hii sio mchezo mchezo. Mnyama Simba tayari anafanya yake. Mama goli moja kaeka milioni 10. Mwarabu leo kachezea goli 6 unajua eh? Simba si na yule kipa sio mchezo mchezo. Quality ya yule golikipa kakutana na wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Wachezaji wetu wana confidence na mwalimu wetu ukimwangalia ana vitu vyote, na isitoshe mwalimu wetu kilichomsaidia naye hii kwenda kuijiji naye kidogo naona imemsaidia. Musa Kamara naye anaiji. Ukija ukiangalia Ngoma pale ndo anaishi Rwanda, anaishi Paris Ufaransa. Tuna quality ile, sio kwamba umtegemee mtu mmoja timu iwe kaukankuvae. Hakuna bro, hii ndo Simba bro. Leo fulani nilokuwa nayo, mimi naenda kulala Ikulu tu. Sijui atanikamata pote hapa. Hapa moja kwa moja mimi Ikulu tena tumbo wazi naenda kukaa getini. Bro, una fly hatari. Ile kauli ya mwaka robo mwaka robo najua kabisa sana.
Ilikuwa inakutesa kumbe.
Asilimia 99.9 za watani wote walikuwa wataki sisi tufanikiwe. Ni wachache tu bro, ni wachache tu ambao mimi nawajua.
Unaambiwa leo wamezimia leo, wamezimia leo.
Ambao mimi nawajua ni wachache sana walitegemea Simba twende tusije si Yanga huko kule nayo si watu wa mpira nao hapo. Wale sio watu wa mpira ndio vile mara leo mashati day baada ya kuvaa jezi ya mdhamini kwa wapi? Kushi habari yao.
Bora pasi nyingi nyingi. Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Bwana jana uliniambia pale tukishinda leo natembea na hichi kibwebwe sikioni leo.
Leo sijavaa kibwaya sijavaa. Leo sijavaa kibwaya leo kwa vile huwezi kwenda Ikulu na kibwaya. Kwa hiyo hivi mavazi haya naenda Ikulu mimi naenda kukaa getini bwana.
Mavazi ya
Sijui nitaambiwa wewe toka, mimi nitatulia tu. Leo bro na furaha. Si nikupe hela wewe.
Nipe hela.
Wako wengi watataka, wote ndugu wote watataka.
Furaha.
Ya Masli. Bro. Bro. Masli jamani acheni. Kwanza mimi nimefarijika sana wapenzi na wanachama Simba Sports walivyojitokeza kule Masli. Mimi nimebahatika kwenda. Bro, wale jamaa ilikuwa yani wote tumekuwa geti moja la kupita, lazima uwe na passport. Ukiwa na phone unazuiwa, ukiwa si una baadhi ya vitu hutaki kuingia. Bendera yetu ilikuwa na kifimbo kidogo dogo kile, hutaki kuingia nayo. Lakini bwana, nimemshukuru sana balozi wa Tanzania nchini Misri, sio anaitwa Richard Makato, sio Richard nani, Major General huyo. Alihakikisha mashabiki wote wa Simba Sports tunaingia uwanjani. Bro, yoyote aje, si tutarudi tena na Zamalek Misri, tushapazoea. Unajua Misri tushapazoea. Wao wenyewe wa Misri wanaomba mpira uishe. Sima au mkoa muone, mlikuwa muone huko?
Tulikuwa tunaona.
Mlikuwa mnaona? Hapa penyewe kwa naomba mpira uishe. Sasa hivi kila Mwarabu hataki kukutana na Simba Sports. Hii leo tunategemea aidha tukutane na Zamalek au wale jamaa South Africa. Ukisema huko South Africa ndo kawaida tena tunajuana wenyewe kwa wenyewe kaka. Kwa hiyo mimi bwana, kwa timu yangu leo Blaza imenifurahisha sana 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 sana.
Kwa nini tunaitazama sana fainali, hatuitazami nusu fainali?
Nusu finali utoke hatua moja uende hatua nyingine. Ndio maana nikarudia, ukitaka kujua nusu finali nyingi, wewe mwambie tu shemeji nyumbani pika nusu ule ndio utajua. Ndio maana kila mtu anataka nusu finali na wengi walikuwa wakitubeza mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, tumeingia tayari nusu. Najua hawana raha, huko aliko hawana raha. Akili yao haiko sawa, hawaamini mpaka sasa hivi, kila kifumba macho akifumbua namna hii. Kama mjomba Chogelo ndo kabisa anatamani wala raha. Simba hii kweli nimekubali slogan yetu ya ubaya ubwela imefanya kazi yake. Nampongeza sana semaji letu, semaji la Kafu Ahmed Ally. Sisi ndio timu pekee tunapanda Terminal 3, tunapandia ndege tukitoka hapa aeroplane Terminal 3. Wakati sisi tunapandia Terminal 3, kujia Terminal 3 uende na shangazi.
Jibu mapema tu. Kapiga goli la kwanza na kafunga penalti moja wapo. Umeona kiwango chake kwa namna gani? Ni kuacha kupumzika Ikulu.
Ani siwe mnafiki, hata Misri nisema unapotaka kupata matokeo ujue Mkwala akabiki. Kote yupo. Anakwenda huku anarudi kule na ana spidi, anachangamka. Sasa Ateba yeye anatulia na mpira. Sasa ukishapata matokeo ndio unaweza kumuingiza kama Ateba, lakini kabla hujapata matokeo unatia Mkwala. Hilo tuliongelea tangu kule Misri, lakini uwezo kalingilia technical bench. Nafikiri technical bench Fadlu wakati tunatoka zetu Misri, amini usiamini, ajala chakula, hakuwa na raha, ilikuwa inamuumiza sana. Ndio maana leo kama ulimuona pale kachanganyikiwa, kafurahi sana kwa kikosi alichokuwa nacho. Anakosaje bro kuingia nusu finali? Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yenye quality player ya hali ya juu kama Simba Sports bro. Tuna wachezaji wa hali ya juu. Kwanza mashabiki wenyewe wa Simba si unaona blaza.
Hao hawezi, Ahmed Ally hawezi kutuambia oh, vaeni shati, si tunavaa jezi zetu bwana. Ndo Simba mnyama.
Kwa hii safari kwenda Ikulu eh?
Ndo naenda Ikulu.
Nikutakia safari njema.
Naenda Ikulu kwenda kulala pale mlango, sio atanifukuza toba ilai.